Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara leo ilikuwa ikiendelea katika viwanja mbalimbali na ikiwa ni mzunguko wa 24 katika michezo ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Leo kulikuwa na michezo mitatu ambayo ilikuwa ikichezeka. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Mbeya City dhidi ya Polisi Tanzania, na mchezo wa pili ulikuwa ni wa Mtibwa Sugar dhidi ya Coastal Union, na mchezo wa tatu ulikuwa ni wa Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans. Sasa michezo hiyo yote imemalizika na matokeo yake yapo kama ifuatavyo. Mchezo wa Mbeya Kwanza dhidi ya Polisi Tanzania umemalizika kwa sare ya 0-0, na mchezo wa pili wa Mtibwa Sugar dhidi ya Coastal Union na wenyewe umemalizika kwa sare ya 0-0. Mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans, mchezo huo umemalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Goli la kwanza la Young Africans lilifungwa na Dickson Ambundo dakika ya 13, na goli la pili la Young Africans lilipatikana kwa golikipa kwa kujifunga goli hilo dakika ya 35 katika kipindi cha kwanza cha mchezo, na mchezo ulimalizika kwa magoli hayo hayo mawili ambayo yamepatikana katika mchezo huo wa leo wa Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans, na kuwafanya Young Africans kuibuka na alama 3 na hayo magoli mawili, na kwenye msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara wamejiweka kileleni kabisa wakiwa na alama 60. Sasa kama ilivyo kawaida yetu, michezo inapochezeka ya ligi kuu na matokeo yake yanapotoka kama hivi, basi huwa msimamo wa ligi kuu tunakuletea kama ilivyo kawaida. Hapa nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16 katika timu ambazo zimeshiriki mwaka huu wa 2022 katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nitakusomea michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo mpaka hivi sasa, leo ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi huu wa 5 mwaka wa 2022, na huu ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nafasi ya kwanza imeshikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 24 wakiwa na alama 60. Nafasi ya pili imeshikwa na Simba Sports Club, wao wakiwa wamecheza michezo 23 wakiwa na alama 49. Nafasi ya tatu inashikwa na Azam Football Club, wao wamecheza michezo 23 wakiwa na alama 32. Nafasi ya nne inashikwa na Mbeya City, wao wamecheza michezo 24 wakiwa na alama 32. Nafasi ya tano ni Geita Gold, wao wamecheza michezo 23 wakiwa na alama 31. Nafasi ya sita ni Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 22 wakiwa na alama 30. Nafasi ya saba ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 23 wakiwa na alama 29. Nafasi ya nane ni Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 24 wakiwa na alama 28. Nafasi ya tisa ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 24 wakiwa na alama 28. Nafasi ya 10 ni Dodoma Jiji Football Club, wao wamecheza michezo 24 wakiwa na alama 28. Nafasi ya 11 ni KMC Football Club, wao wamecheza michezo 23 wakiwa na alama 27. Nafasi ya 12 ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 24 wakiwa na alama 27. Nafasi ya 13 ni Ruvu Shooting Football Club, wao wamecheza michezo 23 wakiwa na alama 25. Nafasi ya 14 ni Biashara United Football Club, wao wamecheza michezo 23 wakiwa na alama 23. Nafasi ya 15 ni Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 23 wakiwa na alama 23. Nafasi ya 16 na ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mpaka hivi sasa ni Mbeya Kwanza Football Club, wao wamecheza michezo 22 wakiwa na alama 21. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara leo tarehe 15 Ya mwezi huu wa 5 mwaka wa 2022. Nini maoni yako juu ya msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara mpaka hivi sasa, tukiwa ni mzunguko wa 24 katika baadhi ya timu na zingine zikiwa ni mzunguko wa 23? Mbeya Kwanza Football Club wao ndio bado wako katika mzunguko wa 22, wana viporo vya michezo kadhaa ili kukamilisha mizunguko hii ambayo wengine wameshafika. Kiuhalisia ni kwamba kumebakia michezo 6 tu kwa Young Africans ili kumaliza michezo ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara, na timu kadhaa zingine ambazo zimeshacheza michezo 24 na zenyewe zimebakiza michezo 6 tu ili kukamilisha msimu huu wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Maoni yako ni yapi juu ya mwenendo wa michezo ya Ligi Kuu mpaka hivi sasa? Je, Young Africans matumaini ya kuchukua ubingwa bado yako pale pale au Simba Sports Club anaweza akafanya maajabu? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali, na unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.